Na wape mwisho mzuri katika kazi yake. MCSA kila mtu anajua jinsi anamuonaka. Ninyi ambao mnakaa hapa mnajua jinsi mnamuona, lakini mimi nimemuona kama miguu ya kupeleka kinywa cha Yesu mahali pote, sababu mara na mara nimeitwa hapa ni kusema kwenye Mungu amenituma ninataka kwenda. Nilikuwa na nyinyi na ndio siku niliona mama ya mara mwisho kule kama hoteli moja huko chini, ndio siku nilimuona, na nilitoka pale kwa nguvu za MCSA nilienda Dar es Salaam kupeleka injili, na sijui namna gani walijua kama tena inanibidi niende Kenya tena, wameniita. Mungu awabariki, mfanye kazi ya Mungu kabla hamjatoka mumwili, mtaona uwezo wa Mungu, na tumeisikia hapa. Lakini mahali pote mtaenda, msinisahau, munikumbuke. Amen. Kwa ruhusa ya couple visionnaire, mniruhusu, mtu mmoja amenishangaza. Huyo mtu amesikia nitakuja hapa, siombake naye, si salake naye, akasema nataka akuje mwa hii kanisa awaone. Ndio vile uliniambia papa, yeye ndio mtumishi Yoshua, aseme na kanisa lake linakuwaka huku, mimi silijui, lakini asiye asenda kuya hapa, aseme atakuya aone ili kanisa na wale wanalisimamia. Ungesimama papa, usalimie kanisa la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati nilisikia kwamba ataingia atashiriki hapa siku ya leo, nikasema lazima na mimi niende nishote kwa hii baraka ya siku ya leo. Na siku ya leo kabisa nimeingia kabisa, nimesikia nimeingia kabisa ndani, na mimi nashukuru sana kwa hilo. Amen.
Amen. Amen. Kwa wale wasionijua, ninaitwa Pastor Mpeleka Injili Désire BAHIGA. Niko mume wa mke mmoja. Mlimwona wakati tulikaribishwa, na Mungu ametujalia kuwa na jamaa kubwa. Alafu kila mara ninapoalikwa ninauliza Mungu niende niseme nini? Kwa sababu Wakristo mbele zangu si watu wangu, ni watu wa Mungu. Na mara mingi Mungu ananijalia, ananipa la kusema. Mimi nilikuwa mtu ambaye sikukubali habari za Mungu. Na wote walio Biblia mumakwapa niliwaza wanaenda omba. Niliwatusi na kuwadharau. Lakini pale nilifikia, Mungu amenifikisha pale. Biblia hainitoke mumakwapa. Wakati ibada imeanza, watu wanaimba nyimbo ya wokovu. Sauti ya Mungu ilinifikika, niambia niulize mwa hili kanisa. Asema muko mnaimba, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu. Aseme ninaimba kwa furaha. Hiyo sauti kaniambia kila mtu ajiulize ikiwa vile iko hapa na ndio vile Mungu anamjua. Amen. Amen. Habari mwanadamu ameziweka siri ndani ya moyo, lakini Mungu anajua siri zote. Mume anaweza kae kukitanda na mke wake usiku mzima, na kuna kucha hakuna ajua ile yenye mwingine anawaza. Mungu ameniambia anajua siri za kila mtu mahali hapa, na tujifichike mbele za hawa wazazi, Mungu anatujua. Alafu mimi nimeshindwa nihubiri tena nini? Nilisimama nikaenda uliza pale, je, nitasema? Kwa sababu maneno yote Mungu amenipa nimeyasikia yule mama anayasema. Mimi simuyu na siyamuonaka hapo. Iko sana nilimuonaka vendredi tu nilikuwa hapo. Lakini mambo yote ameisema. Na mama ananiambia eleza. Haleluya. Haleluya. Tunasoma katika kitabu Mithali 17 mstari wa 11. Tutaruka 28 mstari wa 21.
Soma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Mtu Mwovu hataki neno
Mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu.
ila kuasi tu. Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake ni neno la Mungu.
Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake ni neno la Mungu.
Amen.
28 mstari wa 21 inasema hivi: kupendelea watu si kwema, wala mtu kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate. Tunasikia vizuri? Kupendelea watu si kwema, wala mtu kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate ni neno la Bwana. Tuikae. Wapendwa, tulianza hapa siku ya tano, na ikiwa niliuliza Mungu tuseme tu ya nini, Mungu akasema niende niambie watu tuwe watiifu kwa naziri zetu mbele za Mungu. Amen. Amen. Tuwe watiifu kwa naziri zetu mbele za Mungu. Na Mungu akanieleza juu ya habari ya naziri mbili, na ni zile nilizizungumzia ile siku ya tano. Naziri ya kwanza, sauti ya Mungu iliambia kwamba kila mtu aliyemwamini Kristo alikamata naziri na Mungu ile siku ya ubatizo. Amen. Nani mwenye hayabatizwaka umwachie kidole juu? Sababu ninataka huyo hayabatizwaka kwa kukubali yake mwenyewe akubali kama atabatizwa. Msimame wale watu ambao hawayabatizwaka. Ninaona wawili. Mama, wewe nilitia kidole wa kwanza, simama. Neno la Mungu linasema ya kwamba naziri ya kwanza ni ya mwanadamu wakati anaingia katika maji mengi, na pale anafanya naziri na Kristo akisema, ninakubali kama Kristo Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Alafu ninataka mtuambie ikiwa mnamwamini Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Nani anaamini miongoni mwenu atie kidole yule? Mnaamini? Wote wanaamini. Huyu dada ndio sione mkono wake, yeye haamini. Aha, je, mnaamini mubatizwe? Wangapi wanaamini kubatizwa? Tie kidole juu. Mimi sikaze mtu kwa hiari. Mufike hapa mbele. Mufike hapa mbele. Naziri vœu. Faire un vœu. Nawaza wenye hawasikie Kiswahili wana Biblia za Français. Hawa watu wanaamini kufanya agano. Ceux qui veulent faire un vœu avec Jésus-Christ, qu'ils se pointent devant ici avant que je ne prêche. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Kwa heshima. Kwa heshima msimame mkamate majina, muombe hao watu mbele tuendelee. Tuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamini ya kwamba hausemake uongo na umejionyesha kwa siku ya leo ya kwamba unataka tembee na taifa lako lipya, bibi harusi mpya kwa siku ya leo katika kanisa la MCSA mbele yako. Hawa vijana Bwana Yesu walinde tangu wamekamata hii decision kutembea pamoja na wewe, wakifanya agano siku ya leo pamoja na wewe kuwa watatembea na wewe, uwawezeshe kabla hawajaingia katika maji. Roho Mtakatifu afanye kazi. Huyu ndiye mwalimu, huyu ndiye mshauri, awaongoze katika njia iliyo ya kweli. Wasifanye dhambi kwa ajili ya kipande ya mkate. Kwa jina la Yesu, amen. Wakiwa wakiandikiwa, sisi tunaendelea. Alafu Mungu aliniambia kwamba kwa hiyo Sema, ninaamini kuwa Yesu Kristu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na tangu leo ninakataa shetani na vyake vyote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Alafu nikaambiwa ya kwamba kuna watu walifanya hiyo naziri na Yesu, lakini walipofika mbele kwa ajili ya habari, mateso kidogo, shida kidogo, wameacha Yesu njiani, wakaenda katika njia zao. Na watu wakageuka wasema uongo. Ndio watu wanaita waasi. Kama tunasoma Biblia tutakutana kitabu cha Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 13 inasema ya kwamba muasi ni sawasawa na mchawi. Mungu atusaidie. Hao watu ambao walioacha njia ya Mungu wakasahau naziri wamekuwa waasi, na wakati wamekuwa waasi wakakuwa wana wa uongo ambao wana baba kama shetani. Mungu atusaidie. Mungu akaniambia kwa ajili ya habari ya pili, naziri kwa ajili ya huyu mtu ambaye aliona mateso, akaona shida wala magonjwa, akaona njaa, na hii katuma na acha Mungu. Mungu atusaidie. Lakini katika ile hali akiwa akiteseka akisumbuka, akamwambia Mungu, Mungu utakaponitosha hapa nitafanyaka kitu fulani. Wakati wa vita, labda wewe na mimi, wakati tuliona inalipuka na mingurumu inakuwa mingi, ukaambia Mungu kanitoaka hapa, Mungu nitafanyaka hiki. Mwingine mimbi ikamluma akatoa naziri, mwingine akagonjwaka akatoa naziri, na mpaka leo zile naziri zingali haziyalipiwa. Mungu akaniambia niwaelezea kwamba mtu anapotoa naziri asipoiheshimu na kutii, huyo mtu ni muongo, ni muasi. Wangapi wako na naziri ambazo hawakuzijibu? Sitaki tena wale wa vendredi. Nani mtu aliona vita inavuma, anaambia Mungu, ukanitosha mzima, nitatoaka kitu fulani. Ukajificha ujifiche. Sababu Mungu asemake uongo, lakini anajua. Maana wale wa vendredi tu ndio walikuwa. Wakati ya ugonjwa, wakati ya mimba, hai. Tunaendelea. Alafu kwa siku ya leo tunaendelea na ile ile teme yetu kusema tutii naziri zetu mbele ya Mungu. Kama mtu atatii naziri yake, ni kusema huyo mtu ataheshimu neno la Mungu. Amen. Amen. Mtu ambaye anatii neno la Mungu anajikaza kutembea sambamba ndani ya yale maneno alilaganaka na Yesu. Na baadaye ule mtu katika kutembea kwake hivyo anaitwa mtakatifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wana wa MCSA, Mungu anataka pamoja na mimi sote tuwe watakatifu. Katika somo letu la kwanza tunasikia katika kitabu cha Mithali inaandikwa ya kwamba mtu mwovu hataki neno ila tu kuasi. Mungu atusaidie. Mtu mwovu ni mtu mubaya. Nani kama taifa la Mungu tutaita mtu mbaya? Ni huyu mtu kila siku anakuja mbele za Mungu, lakini ndani yake mna unafiki. Mungu atusaidie. Huyu mtu kama mchungaji wala tuseme visionnaire, couple visionnaire wanasimama na kuangalia, wanaangalia na wanasema kanisa letu limejaa chini na juu linaenea. Mungu atukuzwe kwa sababu kanisa linakomaa. Lakini kumbe ndani ya hiyo kuna mambo ndani. Huyu ni mtu mbaya, na Biblia inashuhudia kwamba huyo mtu anasikia Kila siku mtu ataingia mbele za Mungu arudie na laana, na japo wengine wote waendao mbele za Bwana wanarudia na baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka kila mtu ambaye ameingia hapa, Roho wa Bwana amfungue masikio, na leo asirudie na laana, lakini abarikiwe katika uweza wa jina la Yesu. Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia aseme, kwa hiyo mjumbe wa makali atatumwa kwake. Huyu mtu ambaye anaendaka mbele za Mungu kila leo anaficha siri zake. Vendredi nilisimamaka hapa nikaambia mama visionnaire, ambia watumishi wafungue masikio. Kwa wale watumishi ambao hawakukuwaka wasikie leo, wale watumishi wote ambao kwa mikono yao walienda wakapie watumishi. So kama tukasema watumishi, maanake wa chini yao wote ni maanake ni pili pili. Na mie sitaogopa kusema watumishi, kila mtu aliendaka akagusa na mikono yake asimame. Tunaendelea kusema huyo ambaye alitoa faranga zake akauza, si anajijua na iko humu. Mwingine yeye labda mama hakuuzaka wala baba hakuuza, mama akaleta munyumba. Tunasikia namna gani mjakazi wa Mungu aliletewa, na wakati aliletewa akawazia amebarikiwa. Na wakati sasa Mungu anaenda vifunuo macho ya mume wake, yeye peke anaona kama wameingiza. Niliwaambia nini hapa vendredi? Niliwaambia kila mtu aliingiza kile kitu mume wake alijiingizia uhai. Kwenye mera aliwaambia mimi sio, aliwaambia kana sikukuwaka na si mwanako. Lakini kila mtu aliyeingiza kile kitu mume wake akaenda kamata wala akanunua kwa pesa. Huyu aliyenunua ndio alisaidia wamwizi kuiba. Sababu wamwizi waliona kama kuna faida katika wizi. Na Mungu anasema kila mtu atengeneze maisha. Tuache kuwa tunaingia mbele ya Mungu kila leo na tuna siri ndani, tutazificha lakini mbingu zinaziona. Hiyo ndiyo kweli ya Mungu. Na ndiyo maana Mungu anaeleza ya kwamba atatuma mjumbe mkali. Atatuma kwa kila huyu mtu. Nawaza mlisikia maneno Mungu alisema hapo. Hamkupata mjumbe, amekuja kwa bure. Ni kwa bure nilipata hii ushahidi tangu niingie mkanisa siyaisoma. Neno la Mungu linatuambia tutii Mungu, tuheshimu neno la Mungu. Alafu kwa 28 Mithali wanatuambia, Mithali 28 mstari wa 21, aseme kupendelea watu si kwema, wala watu kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate. Wakati nilipewa hili neno, nimekutana miongoni mwa Wakristo tumekuwa na upendeleo. Na leo Mungu anakuja kutuambia aseme tuache upendeleo. Kama tunataka kuheshimu Mungu, tujue ya kwamba Mungu anakaa ndani ya kila kiumba alichokiumba. Na watu wengi wametaka mtu aonekane vile wanataka. Lakini acha nikwambia kwamba usiende kutafuta Mungu kanisani wakati umemwacha ndani ya huyu ndugu yako ambaye anateseka pembeni yako. Mara ngapi jirani anahangaika? Nilifurahia mtu mmoja humu akasema vendredi, aseme wakati mtu atasikia njala humu aje kwangu nitampa chakula. Mungu ambariki na mzidishie. Wengine wameweka, wameweka, wameweka na vinaoza na wanavitupa. Lakini kusema jirani ana njaa umkumbuke. Heri moyo wenye kupenda. Mungu atusaidie tuwe na upendo. Lakini angalia hatari ya kanisa kwa siku za mwisho tulimo, pahali watu wawe na upendo. Watu wameenda katika mambo ambayo hayana maana kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, na watu wameacha Machache. Na neno la Mungu linatuambia seme Mungu hapendi wale watu ambao wanaasi kwa ajili ya kipande cha mkate. Na wakati nimeuliza kwa kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba vitu yenye haina importance imetuma tunaacha njia ya Mungu kwa ajili ya njaa. Mama mzima ambaye ameolewa na iko na bwana, sababu kazi haiko, anafanya uzinifu kwa ajili ya 5000, 10,000 francs, kipande ya mkate, unafanya dhambi yapata hapo. Anasahau ya kwamba katika uzinifu mna kifo, katika uzinifu mna njia inapeleka kuzimuni, katika uzinifu muna kuzaa watoto wasio wa mume wako. Na nikiambia mtu mmoja mwenyiko mwenye anao kama anachungishaka mjamaa lake mtoto mwenye bwanake akuzalaka na bwana hayo asimame, hata simama. Lakini Mungu ameniambia anajua na unajua. Mungu ameweka ndani ya wale walioamini Kristo kama Bwana na Mwokozi, amewapa Roho Mtakatifu. Na huyu Roho ndiye anafunguaka miamba yote ndani ya moyo. Hakuna kile kitu usichokijua. Lakini sasa ndio maana watumishi wa Mungu wako na shida na wajakazi. Kama Roho wa Mungu anaweza kuingia mjakazi moja akuja kamate kwa makofi, kwa mabega aseme eleza kama ule mtoto wa kwake wa bwanako, unaenda mshtaki. Na wajuriste hawana neema, wameingia mu vitu vya kiroho na babiyuwe na batapataka laana. Huko nasababisha Roho wa Mungu asemekwe vilianza. Mungu atuhurumie. Lakini tujue kwamba hili jambo ni jambo kubwa. Kwa sababu ya kipande cha mkate unaasi, unaacha imani, mambo yenye hayana maana. Mkristo aende kuiba. Na vendredi tulisemaka tukadefinir le verbe voler signifie prendre ce qui ne t'appartenait pas et tu en fais votre. Unakamata kitu cha watu ambacho kilikuwa hakiko chako na unakifanya kinakuwa chako, la tu as volé. Na Wakristo wengi waliiba mwaizi masiku kwa ajili tu viti na haikufanyika posho mzima mtu aseme mimi nataka kufa na njaa, lakini watu walienda iba na bangana vile walipiga jana. Bakristo tusiseme, batumishi, mtu mmoja balifunga pasteur moja anaenda ku mafundisho ya asubuhi, wanamkamata walinda amani, wanambeba. Na wakati alisema anafika kasho, wanamsambisha, mimi niko pasteur na iko na Biblia yake, anasema umenikamata, niko naenda mu mafundisho ya asubuhi. Bali muhesabilia 57 pasteur. Bale wa pasteur ndio donge magafe zeziko zinafanyika mwai mwingine. Batu wamezifanya kisha wanajivalisha jina la mtumishi wa Mungu. Na wale watu wametukanisha kanisa la Bwana. Na ule bwana wakamwambia kama uko pastor tutakupiga. Sababu nyinyi ndio mnafanya maovu mingi mwaiko. Alipiga magoti akaambia Mungu, ikiwa na mimi kuna makosa nimekufanyizia, uruhusu nipigwe kama mtenda maovu. Lakini alishuhudia na niko na ile audio mtelefoni yangu, akasema Mungu wa mbingu alimtoa Mungu. Sur 59 balipiga 58, yeye peke tu ndio hakupiga. Ningependa watumishi wa Mungu kwenye wanaikala waulizani, eske huyu Mungu tuliyemwamini tunamheshimisha popote tunapita? Wala tumefanya Mungu kuwa kope? Mtu alisema aseme haiko kope, acha nieleze. Mungu haiko kope.
Sasa sisi hatuko tunapenda tuteseke, tunapenda facilite, lakini Yesu kwa kununua kanisa na Mungu kwa kukubali kanisa lijengwe leo, leo uitwe mwana wa Mungu, alikubali kusakrifie mwana wake. Hiyo si mateso basi? Nani mweiko hapa mwanaweza pana mtoto wake? Nani akubali afe kwa mtu mwenye haumjui? Sasa jali inakuya kidogo tu kwa ajili ya kiu, kwa ajili sijui ya kanguo nguo, unaenda fanya dhambi, unasahau agizo yako na Mungu. Mungu ameniambia niwakumbushe, nami nijikumbushe agizo gani tulikamataka mbele za Mungu kwa ajili ya mambo yenye hayana maana, des choses de moindre importance, zitume tunapoteza uzima wa milele. Na makusudi ya Yesu kuja ni kwa ajili wewe na mimi tumwamini, ili atuandalie makao mahali tutakaa milele na milele. Alafu je, unawaza tutaingia tukiwa wanafiki? Tutaingia? Hapana, hakuna mnafiki ataingia katika ufalme wa mbinguni. Waraka wa kwanza wa Petro sura 1 mstari wa 14. Premier Épître de Pierre chapitre 1 verset 14. Kama watoto wa kutii, msifananishwe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Turudie tena. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ni neno la Bwana. Amen. Amen. Paulo Petro yuko anaandikia watu wote, sababu kaanza mwanzo anaandikia hata na waetranger, watu walikuwa hawaoni. Alijua ya kwamba kwa siku hizi tutakuwa hapa na wale ambao wamemwamini Kristo watajichafua kwa mambo yasiyofaa. Lakini kama wangesikia baba mzima wamemfunga na iko anapigwa kwa sababu alisikia njaa, akaiba benye kubarabara, ile njaa mnaiona ni yapata gani? Wala kama wale wandugu wanafunga wale wa pasteur wangebatembeza mu barabara, waende wanasema kila mtu na kosa lake, aibu yapata gani? Tuko tunavisikia mroho zetu. Alafu Petro anasema ya kwamba kama sisi ni watoto wa kutii, watoto ambao wamemsikia Mungu wakaamini Kristo, wanakuwa na histoire. Histoire yao ni kusema kwa ile wakati ya ujinga walikuwa watu ambao hawajue mema na mabaya, na wakaishi mukuchanga changa mambo, balikamata mazuri na mabaya bakachanga vyote pamoja. Il vivait dans une confusion totale. Lakini wakati kisha kuamini Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha, mtu akajua kutenganisha mema na mabaya. Haleluya, haleluya. Eski haiko balaa kabisa mtu ambaye ameitwa Mkristo tena waende wanamkamata mu matendo ya wapagani, eh? Kuko siku niliingia na waza neno Mungu aliniambia wakati nilifika pale MCC ilikuwa inakusanyikia. Mungu ananiambia kama niende niambie watu ya kwamba wako wanaingia mkanisa, lakini wanaingia kwa unafiki na wamesimama mguu mmoja mbele ingine nyuma. Mungu akaniambia niende niwaambie batie miguu yote pamoja. Sikuwaambia kama. Lakini iko sawa tena, Ujinga wetu. Amen. Ni kusema kitu inapotosha mwanadamu ni tamaa. Tamaa, tamaa. Nitavala sawa fulani, viato, kanzo, nitajenga sawa fulani, sijue. Tamaa. Kuko tamaa nzuri na tamaa mbaya. Kama utatamani vitu hauwezi weza kuvifikia kwa nguvu zako, utaiba. Utaanza kuacha bwanako sababu hana uwezo. Unafuata mabwana wenye wako na uwezo. Na ulimwengu ya leo, hey, unaanguka. Sasa Petro anatuambia kwamba tuziache zile tamaa zetu za kwanza. Kwanza ni kusema ile wakati tulikuwa hatujaamini. Kwa sababu tangu tumeamini, tukubali kutembea katika hali yoyote tutakutana tumekuwa ndani. Savoir accepter la volonté de Dieu. Amen. Amen. Wapendwa, kukomaa kiroho ni kuitika ile hali yoyote ambayo imejiweka mbele zako. Na mtumishi wa Mungu ametuambia kwamba wakati wowote hali ifikapo mbele zako usianze lalamika. Kweli kwa ajili ya mwili tunaitaka Mungu nisaidie. Unamuitaka na iko anaona. Anajua. Na kwa sababu Biblia inatuhakikishia kwamba hakuna jambo linaweza shuka chini ya jua lifanyike kwako, mbingu zisikuwe zimeliruhusu. Kumbe huyo Mungu anayefungua mlango, anafungulaka mlango ya ile hali, kama ni majaribu, kama ni mateso, kama ni njaa, ana uwezo wa kuufunga pia. Yale magumu yote ulikuwa ukiona Mungu anafunga mlango, anafungua mlango wa baraka, ikiwa tumekaa watiifu mbele za Bwana. Mungu atusaidie. Sasa kwa nini tunataka kutembea haraka? Tusichunge mapenzi ya Bwana. Ndiyo maana huku naona dada zetu wengi wanapata shida katika maisha. Anafika kiwango anazalia kwao 5 fois, 3 fois, 4 fois. Kwa sababu gani? Hakuchunga muda wa Bwana. Wakati ameenda mbele, aseme ndajikaza mpaka huyu garçon nikonete, na akisha nikonete nenda mbana. Ehe. Hawe kama babiana leo wako na makataza mingi. Akisha ukonete unamwambia niko na mimba, anakimbilia kwa batate na alizaliwa kwa maenda ku village. Unachunga kitu utamuonaka utampata. Kesho tena mwingine anakuzalia. Kesho yake mwingine anakuzalia. Lakini kama ungechunga. Nilisemaka tena mkanisa pale chini, ninakumbuka. Niliona fie moyo wa 54 anafanya mariage. Tulisomana 6e primaire, première CO na 4e. Akafanya ndoa. Lakini ile ndoa alifanyaka na alisha sana na waza mara 4 mara 5. Sasa kama angejichungaka ndio fundisho lilitoshaka pale. Angejikaliaka kwa aseme Yesu ninachunga. Najua usawa wake na mimi utanikumbukaga siku moja. Awe mvumilivu na alungake ndoa yake na 54 na hayazalaka. Singekuwa fiere ya ajabu. Haingekuwa fiere ya ajabu. Tusiende mbio mbio wadada. Kuna muda wa kila mtu. Jana niko na ikala kulijiwe pembeni ya kwangu. Bagarso wao wako wanachapa fimbo wanamwambia wewe nani anaweza tunakusemesha unatukatala? Nani anaweza fanya ndoa na kawe unaweza utafanya ndoa? Nikamwambia arrête. Arrête. Mwache ujinga wenu na ujinga uwatoke. Nikamwambia ule dada felicitation dada. Yo haiko kila fie mwateza ambia bagazoso nitosha kwa biwai yangu. Ile imani unayo tembea nayo, na hapanaye ndoa si hawa wabiana. Hapanaye ndoa ni Mungu. Ukazidi kutetea mahali pote unafanya, hata miaka 10 itafika utafanya ndoa. Ndio maana tuache kwenda tunaiba, tuwazie vile tuliiba vinatuinisha. Nani mwaliuzaka bunga ya mweshere leo angali nayo? Nani mwangali nayo? Aseme Kama nilisikia kwa wanasema sema mfuko ya 50 kilo kama ilikuwa 5 5000 francs. Kenze wale waliuza kubei nilishapata. Ilikuwa ile siku ya mwizi na waza nilisikia mimi nilikala kwa barabara wako wanakwenda mta hautauza au nikamwambia na mimi sikose 5000. Lakini tangu niliamini Yesu ananitosha mkazi, nilikuwa nafundisha na wanafunzi wangu wamoya wako. Tangu nilitoka mwestigo sina lawama na mtu. 24 ans de service na niko mpagani, sikuwa Mkristo. Après 24 ans de service, Roho wa Mungu akaniambia acha sasa, ninataka nikutumikishe. Niliacha kazi na leo ninatembeza injili fasi. Nilikuwa na wachamba sema kwa wanaenda omba, mimi nimelala nje, wamenifunga kwa ajili ya Yesu na nimekubali nitamtetea. Sitasema neno Mungu hakuniambia. Na ninaamini kwamba siku moja nitafanana wanaomtumikia, ataniheshimisha. Alafu wapendwa, Petro anatusihi tuache siku zetu za ujinga. Ile wakati vyote tulifanyaka vilikuwa vya muujinga. Mtu akishafunuliwa na kuwa mwerevu hatarudia tena mu matope. Tusikuwe kama zile nguruwe za mweupe banasukulaka zinakuwa za mzuri, zinafanana très bien. Juu ya kitu kidogo inarudia mu matope. Unaiangalia, unajiuliza ulifanya kazi gani? Ni vile Yesu anaangalia Wakristo akisha tufilia kwa msalaba, lakini kwa ajili ya njaa tunarudilia tena dhambini. Anaregrete sawa vile mwenye nguruwe anasema nguvu zangu nilizitoa kwa nini? Na Yesu anasema damu yangu nikaimwanga kwa nini? Tusitume Yesu anaregrete kila leo. Tunasoma Zaburi 119, Psaume 119 verset 9. 119 verset 9. Nani amepata tusikie? 119 verset 9 inasema, Psaume 119 verset 9.
Ninaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Comment le jeune homme rendra-t-il pour son sentier en se dirigeant d'après ta parole?
Aha. Amen. Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Ni kwa kutii, akalifuata neno la Mungu. Amen. Amen. Utasafisha njia yako mpendwa, wakati utakuwa mtiifu na kukubali kutembea sambamba na vile Mungu anataka. Amen. Pale utasafisha njia yako inanyoka. Hatuingiake kanisani kusudi tuje tuoneshe mavazi, hapana. Tunaingia kanisani kusudi tutengeneze njia, maana hapa duniani haiko kwetu. Tuko wasafiri, tuko tunaenda kwetu, na ni katika kutii ndipo tutasafisha nchi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kama hautatii neno la Mungu, utakaa ukiitwa mwasi, na mwasi hataingia katika nyumba ya Bwana, hataingia katika ufalme wa Mungu. Na ile furaha Mungu anawaandalia walio wake, huyu mtu hataijua. Lakini angalia kwa Isaya sura 1 mstari wa 10 na sura 1 na mstari wa 19. Esaïe 1 19 à 20 inasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Semeni amen. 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 Condition. Tuna ahadi ya kukula mema ya nchi, lakini à une seule condition, ni kama tukikubali kutii. Amen. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Nilisikia hili neno hapa, Ule mjakazi alisema aseni mipanga itamaliza watu. Na akasema kama watu watanyorosheana mipanga. Nilitafuta hili neno pale kwa nilikuwa naikala, nikasema iko sawa, hili neno na mimi nililipata. Na wakati niko nalitafuta sikuliona, kumbe jo hili liko hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Aseme wewe na mimi tumeandaliwa kukula mema ya nchi ikiwa tutatii. Na hii mema ya nchi ndiyo gani? Ni mema ya nchi uliona ka unazaliwa, ukapata neema, ukamwamini Kristo, na ulipomwamini ukatembea katika utiifu. Wakati Mungu ameona umekuwa mtiifu, ataruhusu uolewe wala uowe. Ukishaona kuolewa utazaa. Amen. Kama utazaa watoto hawatakufa, wangali watoto nao watakomala na watazalana. Haleluya, haleluya, haleluya. Utaitwa tate, utaitwa tateku. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetii neno la Bwana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Huyu mtu ndiye aliyetii neno la Bwana, anaenda churuza kila siku, haombake, mali yake yanaongezeka, anakuwa na franka mingi, na kesho watu wanaanza sema mwili Bwana inaenda kuzimu, na japo yeye kuzimu yake ni kwa sababu anajua siri ilimo ndani ya Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Huyu mtu alipomwamini Yesu akatii sheria za Bwana, na wakati ametii, Biblia inatuambia wakati Petro anauliza Yesu, sasa we tuko tunasikia aseme unatarudia kwa Baba, lakini sisi tuliacha wake tukaacha nyumba, sasa tutapokea nini kwako? Yesu akamwambia, kila yeyote aliyekubali kuacha vyake vyote na akaja kwangu, huyo mtu atapokea mia kwa mia. Ni hapa chini ya jua. Hii mia kwa mia ni kwa huyu ambaye aliyeamini Kristu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, na mwisho akakubali kutembea katika njia ya Bwana. Huyo mtu atamaliza vizuri. Kuna heri ikiwa tutaitwa na Mungu na tuamini, tusidanganywe na vitu vidogo vidogo. Mwingereza akasema all that glitters isn't gold. Chochote kiangaracho sio dhahabu. Wanaume mingi wamekufa kwa ajili ya kuangalia wanawake wa kuangala, kumbe mule ndani muko buhanya. Unaenda kamata buhanya mule, unarudi unaloga na bibi yako, na kesho mtoto mnabakia yatima, hakuna wa kuwasaidia kwa ajili ya kuangalia vya kuangalangala. Ile siku nikawaambia kule kama vyeupe vyeupe viliwaka nani? Eh? Mungu atusaidie. Mwimbaji mmoja akaimba aseme kuamini Yesu ni kufunga. Na wewe mwenye ungali unajiangalisha angalisha kusudi angalia uangushe wanaume ya watu. Ole kwako. Ole kwako. Kwa ajili ya mkate usipoteze imani. Amen. Na upapa ulishakazeheka, unagomaka makoti habauzake hata itu ya mweshe. Kila siku na parfum za mrefu kusudi tu badanganye ba mama ya watu mkati. Tuache zile tabia. Waenda mbingu wanasaidiana kuenda. Ukaona kitu kinataka angusha mwenzako, msaidie. Na wewe kama nitaenda ila na unasaki ya maharagi mung'ako, kisha niende ile kwa sababu nilikosa maharagi ya milifra, na uko nayo na tuko baenda mbingu, eske na utaenda juu ya uchoyo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie wapendwa. Tumalize na kuuliza Yohana. Yohana sura 5. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Yohana sura 5 mstari wa 24 inasema hivi: amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ni neno la Bwana. Amen. Amen. Huyu ni Yesu binafsi, iko anajitetea, anaeleza mitume wake na mkutano, anawaambia ya kwamba mimi nimekuja kuonesha njia, na njia nioneshayo ni ya kwenda uzima wa milele. Lakini sasa ule mtu atakayesikia, kila mtu aguse masikio yake. Kama una vitu mbili mikono, gusa masikio. Uliza masikio yako, je, unasikiaka neno la Mungu? Yesu anatueleza, anatuambia, asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma. Yesu wewe. Wakati nilisema hapa nikasema, eske mtu huyo aliyetuma Yesu, mbona siyamuonaka tangu mimi natembeaka muimani? Lakini nikasikia sauti inaniambia, angalia maisha yako. Nikakutana ya kwamba kila mmoja mwiko hapa iko na yake namna kwenye alionaka ako Mungu kumacho. Amen. Amen. Eske juzi hapa mwai vita hukuona Mungu? Bombi naanguka nyuma ya nyumba yako. Mimi siku moja nilikuyaka nyuma ya vita nikasema hizi bombe zilikuwa zinalesa hazikubomola kanisa la Mungu MCSA. Nilikukutana wewe peke pale. Niko na natembea na boga mingi, hakuna mtu. Si niliwaambia kama hili kanisa ninalipenda. Haiko Josaphat tu analiombeaka. Hey, kupikili kanisa nimefikisha injili mahali singejifikisha. Na juzi Mungu akanitumia mjumbe ananiambia mara hiyo usisafiriage tena mwinjili juu na franga zako. Mungu alionaka ananituma, namaliza siku ananituma, mimi nauzisha vitu vyangu asi huu bwana ni huu. Alifanya mwenda wazimu juu ya kumwamini nikajikatalia. Akanifanya mwenda wazimu. Mara sina nguvu nikauzisha nikaenda. Juzi akakwambia usiuzishake tena kitu yako. Na mimi nisha kwa sitaenda tena kuzama. Lakini za MCSA zishanifikisha mara mingi. Mara mingi MCSA anapeleka injili ni kazi. Nikasema ile kanisa la Mungu eske lingali. Nikakuya, nikakutana mtumishi wa Mungu. Akanionyesha kwenye bombi ilipiga kwa hizi nyumba. Kisha nikasema Mungu ni mkubwa. Aliepusha nyumba yake akapika zingine. Usicheze na nyumba ya Mungu. Hey, kama utaingia humu, jueni ya kwamba Mungu iko pale. Wakati ya kwanza ingia kwa zile meskali, anza tubu. Ukienda mbele za Mungu utarudia na bwanya bila dhambi. Wengine wanakuwa sema leo kule wewe unahubiria ndaka sinzilisha kata hiyo maneno. Sawa, lakini kanisa ni la Bwana, haliko la Mungu. Akawaweka wajumbe wake wamfanyizie kazi, lakini hao hawako wenye kanisa. Ukawagombanisha, unagombanisha Mungu aliyewatuma. Ni mshairi ya Biblia, haiko mimi. Mungu anasema ukagombanisha mtumishi wake, unagusa katika mboni ya jicho lake. Alafu tuwe watiifu. Yesu naye anaendelea kusema ya kwamba huyu alisikiaye neno lake na kumwamini aliyemtuma, huyo ana uzima wa milele. Ni kusema imani yetu inakuya kwa lisikio, inaingia katika akili na Roho wa Mungu anaipeleka kwa moyo. Yesu anasema ninaenda mbinguni, lakini Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na anaeleza vizuri sana ya kwamba tukisha kuamini sisi tutaenda wapi? Hatutajua hukumu. Kumbe kuna wakati kila mtu anasababishwa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kuna wakati watu wanasababishwa na wajuriste wakumba nawe kwamba wakati ya usamba kuna kuwa habari mbili, wala unashinda wala unashindwa, na ukashindwa unaingia wapi? Mukasho wala muprison. Lakini Yesu anatuambia aseme hawa ambao walisikia na wakaamini na wakatii, hawa hawatasababishwa, fasi yao ni uzima wa milele. Amen. Amen. Kumbe kila mmoja wetu anaweza kuwa yuko hapa na anajua kwenye ataendaka. Kila mtu anajua nje ye iko ndani. Anajua kama atahukumiwaka wala kama ataingia katika uzima wa milele. Lakini mimi mhubiri Desire nakutakia usionake hukumu. Amen. Wewe na mimi tusionake hukumu. Kwa hii neema tumepata tukishahubiriwa na tutii. Mungu atusaidie na Mungu atutendee mema.
Yesu na ye epai na yo, nayenga moko te. Moto namemi epai na.